Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Walimu oye! Tanzania oye! Kwa kifupi, hizi ni baadhi ya hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha sekta ya elimu nchini na katika kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu. Na napenda nirudie kuwahakikishia ndugu zangu walimu kote nchini kuwa kadiri uwezo wa serikali utakavyozidi kuimarika, tutaendelea kuzishughulikia kero mbalimbali zinazowakabili. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa CWT, ndugu wageni waalikwa wenzangu, pamoja na mabibi na mabwana, mkutano huu ni maalum kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania. Hivyo basi, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kugusia swala la uchaguzi huu. Ndugu wajumbe wa mkutano, Chama cha Walimu Tanzania ni taasisi muhimu sana katika taifa hili. Ni chombo kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria za kazi kwa lengo la kulinda na kutetea masilahi ya walimu, na kinaongozwa na katiba yake. Hata hivyo, maendeleo ya chama hiki kwa kiasi kikubwa yanategemea zaidi uwepo wa uongozi imara na madhubuti katika kupanga mipango endelevu na pia kuwaongoza wanachama ambao wanakuwa na kiu kubwa ya mafanikio katika utumishi wao. Ni kwa msingi huo napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwenu ndugu wajumbe wa mkutano huu kuchagua viongozi kwa umakini mkubwa. Hakikisheni uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru na haki ili muweze kuwapata viongozi waadilifu na wenye kujali masilahi ya wanachama. Chagueni viongozi wenye uchungu na wenye lengo la kuwasaidia walimu. Aidha, epukeni kuchaguana kwa kujuana au kwa kutumia rushwa. Na kwa wale viongozi watakaochaguliwa, na wasii watambue kwamba wamechaguliwa ili kuwatumikia wanachama kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama, na kwamba dhamana waliopewa ni utumishi na sio njia ya kujipatia kipato. Najua chama hiki kina mali na rasilimali mbalimbali, lakini sote hizo ni mali za wanachama. Hivyo basi viongozi hawana budi kuhakikisha mali na rasilimali za chama zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Na katika hilo nimefarijika kidogo kusikia kuwa baadhi ya changamoto nilizozitaja kwenye mkutano wa Chama cha Walimu Tanzania mwaka 2017 zenye kuihusu benki ya walimu zimeanza kushughulikiwa. Lakini ninawahimiza viongozi watakaochaguliwa waendelee kutatua mapungufu mengine yaliyobaki kwenye benki hiyo ili wanachama wake wakanufaike kama ilivyotarajiwa wakati wa kuanzisha kwake. Ninafahamu uongozi utakaochaguliwa utaendelea na kushughulikia makato ya 2% kwa kila mwanachama, swala ambalo baadhi ya wanachama hawakubaliani nalo.
wakidai kiwango ni kikubwa mno. Hili kama ambavyo mmeanza uongozi uliopita, wale watakaochaguliwa wakalishughulikie zaidi. Lakini pia kiwango cha shilingi 200,000 kinachotolewa kwa mwaka kwa mwanachama, sio kwa mwaka samani, kwa mwanachama anapofariki wanasema hakitoshi ikilinganisha na michango wanayotoa, lakini ikilinganisha pia na hali ya maisha ya sasa. Lakini pia wanachama wanapostaafu hupewa bati 20 kama zawadi ambayo wanaona haina msaada kwao na saa nyingine haitolewi kabisa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ninaamini viongozi mtakaochaguliwa, pamoja na kwamba walianza kuyashughulikia, lakini wakaendeleze kuyashughulikia haya masuala. Ni lazima tutambue kwamba wage bill kila mwezi ni bilioni 600 na walimu ni 51%. Hivyo zaidi ya bilioni 300 huwa zinaenda kwa ajili ya kuwalipa walimu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, napenda pia kurudia na kushukuru uongozi wa Chama cha Walimu kwa kunialika, na napenda pia kuwashukuru walimu wote nchini kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini pia kwa namna mnavyounga mkono serikali kwenye masuala mbalimbali. Kuongoza, ndugu zangu walimu, ni changamoto kubwa. Ninyi walimu ni mashahidi. Katika vita ya kiuchumi ina mambo mengi. Labda niwakumbushe kidogo. Katika juhudi mbalimbali tunazozifanya sisi kama serikali za kujitegemea na kutumia fedha zetu katika kuleta maendeleo na miradi mbalimbali mnayoiona katika maeneo yenu mnayotoka, yamepatikana hayo kwa sababu tumeimarisha swala la ukusanyaji wa mapato. Tulipoingia madarakani, makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 800. Kwa sasa hivi na kwenye miezi miwili iliyopita, makusanyo kwa mwezi yalifikia mpaka trilioni 1.9. Kwa nchi yoyote inayojitegemea inatengeneza maadui. Na ndiyo maana mtaona wakati tunaingia madarakani tuliambiwa Tanzania tuna Zika. Tuna ugonjwa unaoitwa Zika. Aliyetangaza na aliyetumiwa kutangaza nikamfukuza kazi. Na bahati mbaya ni Mgogo. Baada ya kumfukuza kazi siku chache akateuliwa na wale waliokuwa wamemtuma akatangaze tuna Zika. Akapewa ukurugenzi. Kuanzia tulipomtoa miaka karibu 5, hapajawahi kuwa na kesi ya Zika hapa Tanzania. Tukakaa chukua Ebola au hawara yake Ebola. Waling'ang'ana we, tukasema sisi we have no Ebola. Na kweli hatukuwa na Ebola. Hatujaona mgonjwa wala nani amekufa kwa Ebola hapa Tanzania. Hilo nalo likapita. Umekuja ugonjwa wa CORONA. Wakuwa wanazungumza na ninyi mlisikia kwamba maiti zitazagaa kwenye barabara hasa katika Afrika. Wao walikuwa watabiri, walishindwa kuelewa kwamba Mungu wetu analipenda taifa hili la Tanzania pamoja na Afrika.
Tuliomba siku tatu, korona imekwisha. Nilikuwa napata taarifa za waziri wa afya juzi, anasema Dar es Salaam palikuwa na wagonjwa 4. Lakini uzushi utatolewa wa kila aina. Ninyi hapa ndugu zangu walimu, siwaoni waliovaa manini yale yanaitwa yanavaa kimdomoni, mabarakoa, barakoa au hakuna. Hata leo tunaonana tu hapa kawaida. Ndio maana nilikuwa namshangaa siku nyingine spika akiwa bungeni yuko kiti chake peke yake, lakini amelivaa hilo libarakoa mdomoni. Ndugu zangu wa Tanzania, tumtangulize Mungu. Na nitoe wito kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu njia nyingine ambayo inaweza ikatumika ni ya kuletewa vifaa vya korona vyenye korona. Watu watakuja kuambia mvae. Na ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kuelewa. Anapokuletea mtu barakoa hujui hata ameitoa wapi, kataa. Mwambie kavae wewe na mke wako na watoto wako nyumbani. Tutaumizwa. Juzi nilikuwa nasikia kwenye taarifa habari, kuna grupu moja linaitwa Magufuli Forum, wala mimi silijui, lakini sishangai mtu kujiita Magufuli, ni hiari yake, hata angejiita fisi ni yeye mwenyewe. Lakini walikuwa wanagawa barakoa, wala hazijulikani zimetoka wapi. Na nimeshatoa wito kwa Wizara ya Afya na viongozi wangu mikoani na wilayani, ukimwona mtu anagawa barakoa kwa wananchi, ashikwe akaulize zimekuwa verified wapi. Tutaumia kwa kukosa maarifa. Ukitaka kuvaa barakoa, kashone yako. Mbona ni rahisi tu. Barakoa mbona imekaa kama titi moja la mtu mmoja hivi, limekatwa upande mmoja. Weka huko kambi. Samahani Mheshimiwa Waziri, nimesema hapa. Walimu oye! Nilikuwa nachomekea tu kidogo. Lakini ninachotaka kusema, kila Mtanzania, tuko milioni 60, kila mmoja achukue tahadhari. Tusidanganywe kwa kuletewa mabarakoa ambayo hatujui yametoka wapi. Tutaeneza korona bila sisi kujua. Ugonjwa huu umepungua na nina uhakika utaisha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, katoweni elimu hiyo, tutashinda. Na ndiyo maana mmeona ndege zimeanza kuja. Tunaomba watalii waje. Na ndiyo maana mnaona sisi hatukuweka lockdown. Ukiweka lockdown maana yake hakuna kitu kingekuwa kinafanyika. Miradi yote hii ingekuwa imesimama. Hata watu wasingeenda mashambani. Huwezi kwenda kulima mahindi yako, huwezi kwenda kuvuna mpunga wako. Ukishaji lockdown umejiua. Lakini tukaambiwa tujiweke lockdown hata tusiende kanisani na misikitini. Ile ni kufuru. Watu kwenye shida walimkimbilia Mungu, sisi tunajikimbilia ndani. Tulitaka kumpa utawala shetani badala ya kumpa utawala Mungu aliyetuweka duniani. Tunamshukuru Mungu na nawashukuru sana Watanzania.
Na kwa niaba yenu ndugu zangu walimu, tumeshinda. Tukaendelee kushinda, na mimi na uhakika hivi karibuni baada ya kufungua vyuo tunaangalia mambo yanavyoenda na shule za msingi na chekechea na nini nazo ziko mbioni, tutazifungua ili walimu mkafanye kazi, kwa sababu ninafahamu walimu wa Tanzania wanapenda kufanya kazi.